Mwambie nitafanikiwa. Agusa mwingine tena, mwambie nitafanikiwa. Ukiona nakakaa kama mchawi, hamia kwingine, mwambie nitafanikiwa. Ninatangaza ya kwamba utafanikiwa, wapende wasipende, utafanikiwa. Wachawi kwa waganga waelewe, utafanikiwa. Nimekuja nikuambie, yoyote aliyekamata anga yako anaiachilia, yoyote aliyekamata maisha yako anaachilia, yoyote aliyekamata nyumba yako anaachilia, na katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila ngome iliyosimama kinyume na wewe, kila ngome iliyosimama kinyume na maisha yako, ninatangaza haina mamlaka wala haina uwezo. Ninatangaza haina nguvu juu ya anga yako tena. Wachawi na waganga wa mji huu mnisikilize vizuri, na kabla sijakukilikuzuia hakitakuzuia tena. Na katika jina la Yesu Kristo ninatangaza chochote kilikamata mme wako hakitamkamata tena, chochote kilikamata mke wako hakitamkamata tena, na katika jina la Yesu Kristo. Niko na watu leo wanaamini neno. Kitabu kile cha Marko 5 kuanzia 1, ndipo Mungu amenituma na neno siku ya leo. Kitabu cha Marko 5 kuanzia 1, ninataka tusome Marko 5 kuanzia 1, tuone vile Biblia inasema. Biblia inaanza na kusema ya kwamba wakafika ng'ambo. Biblia ni kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja. Huyu mtu hatujaambiwa jina lake, lakini huyu mtu alikuwa anaishi kwenye makaburi. Alikuwa ni mtu wa kujikatakata, alikuwa ni mtu hawezi ishi kwenye nyumba. Huyu mtu akakaa kwenye makaburi, aliishi tu hapo, na hata watu walipojaribu kumshika hawakuweza kumshika, maana hata wangemfunga angejikatakata. Biblia inasema kuna mwenye angemuweza, lakini maana alikuwa amesema, ewe pepo mchafu ondoka. Biblia inasema alikuwa amesema.